Check. Nataka kuambia chama ya Jubilee, nyinyi lazima mtangaze msimamo kwa sababu last year tuliona mkisema Kindiki sijui delivered wakati Gachagua ametolewa katika chama ya, ama wakati Gachagua amebadiliwa mamlakani. Kidogo hivi mkaanza kuleta mambo ya affordable housing, mkauza sera ya affordable housing ya serikali vizuri sana. Kidogo tu nikaanza kusikia mnasema mnataka Fred Okengo Matiang'i akuwe presidential candidate wa Jubilee. Saa hii mmeanza tena kupayuka kidogo, hata mimi hamujielewi. Nasikia mnasema Matiang'i Kalonzo. Wacha niwaambie chama ya Jubilee, hii mchezo mnacheza kutuonyesha, hii ni mchezo ya town na ambayo tunajua zaidi. Nyinyi as a government sponsored party mnataka kucheck balances pale kwetu Mount Kenya, na hiyo hatuwezi kubali. Number one, to cite my evidence, jana tumeona Moses Kuria amechukua posta ya Jubilee shortly Jubilee ambapo imerudishiwa Uhuru Kenyatta. Amesema yeye anataka kuwa sijui secretary general wa chama ya Jubilee. Na hiyo ni mzuri, kila mtu na demokrasia yake. Lakini mimi nauliza hivi, hii chama ya Jubilee kwa nini iko opposition na huyu ni advisor wa government? Ati sasa advisor wa government, economic advisor wa president anakuja kusupport competitor wa serikali. Inaweza kuwa kitu kama hiyo. So tunataka niambie chama ya Jubilee, hii si kitu ati tunaiangalia tu hivi, hii ni broad, na tunapoangalia tuna sense nyinyi mnataka kuchagua chama yetu. Jubilee tuliwapea miaka 5 ya uongozi na tukapea Uhuru ingine 5. I mean Jubilee Coalition tumewapea 10 na Jubilee Party, yani in short Jubilee imekuwa party ama imekuwa kwa siasa miaka 10. So hii mambo ingine mnakuja kuletea mambo ya DCP. Tunajua ni demokrasia na kila mtu anataka achunge. Lakini hii chama isikuje kudhoofisha chama yetu tukufu ya DCP ambayo inaongozwa na Rigathi Gachagua. Na namba 2 nataka niambie hao viongozi mnakujanga pale Mount Kenya mnatuambia sijui one term, sijui two term. Chama ni DCP na hatutaki chama ingine Mount Kenya. Hata tunasema hivi, saa hii mtoto wa Mungu Yesu Kristo arudi Mount Kenya, aseme anataka kusimama Mount Kenya, kama hatatumia chama ya DCP hatuwezi mchagua. Hatuwezi kuwa hizi region zingine zote chama inakuanga moja, lakini ukikuja hapa kwetu Mount Kenya tunataka kuchukua chama yetu ambayo itatuongoza kwa hii miaka 10, tena tutatafuta chama ingine, mnakuja kuleta upuzi. Chama Mount Kenya ni DCP na hakuna chama ingine. Na Rigathi Gachagua nataka nikuambie, sisi vijana tunataka tu protect chama ya DCP kwa hali na mali. Hatuwezi letewa mchezo venye hii Jubilee letea Azimio mchezo hadi baba akaruhusu. Hatutaki kitu kama hiyo tena happen. Na Rigathi Gachagua nataka nikuambie hivi, tukishanyakua hii kiti tuko na zawadi yako kama vijana. Hii Karatina University tutakuwa tunaita Rigathi Gachagua University kwa sababu bwana huyu William tusipomchunga hii nchi anaipeleka gizani. Na kama wewe ndiyo mkombozi, hatuna kitu kingine tunaweza kurudishia shukrani nayo. Ni hii mambo ya Karatina University tuibadilishe ikuwe Rigathi Gachagua University, kwa sababu hiyo ndio zawadi yenyewe tutafeel sisi tumekupea. Ya mwisho na ya muhimu, nataka kuongelesha William Samoei Ruto. Bwana, hii mambo ya kuwa vijana nayo imekuwa too much. Na tukiongea sisi kama watu wa Mount Kenya tunaambiwa ati sisi ni kama tunafurahia ukiwa watu wa Nyanza. Mimi nataka kuambia watu wetu wa Nyanza hivi, mumeuliwa for the longest time possible, ama mmeuliwa for the longest, na bado mkiwa kwa serikali bado mnauliwa. It is better to remain united than kukufa nyinyi wenyewe mkiwa scattered. Saa hii ni nyinyi tu mnasema sijui William sijui 10 bila break. Wakenya wengine wote hata wakali. Nyinyi Wajaluo mmekuwa saa hii ndio mnatetea serikali as if ni nyinyi mlichagua. Na it is unfortunate the same same you ndio mnauliwa. Na mimi nataka kuambia hao watu wamekuwa katika Azimio ama wamekuwa katika opposition. Hii ndio nafasi muhimu zaidi ya kuwa nyinyi mko katika opposition mara na ya mwisho. So nauliza baba yetu Raila Amolo Odinga, tunakurespect sana kama vijana. Tunajua wewe ulifaitia demokrasia ili sisi wa Kenya na vizazi zijazo wapate mahali mzuri ama wapate nchi mzuri.
So wakati mimi nakuonanga katika sijui hii serikali ya William Samoei Ruto, pia mimi nashindwa, huyu ni Raila ambaye alipigania, alifungwa for 9 years, alisema hata salimia na William Samoei Ruto. Saini ya huyu amekatalia pale, hata watu wakifinyika. Mimi kidogo nilikuwa nimeingia katika hii broad based, kidogo nikifikiria mambo itakuwa mzuri, but unfortunately mimi siwezi kaa katika serikali ama nitetee serikali ambayo saa hii SHA haifanyi kazi, miundo msingi katika nchi yetu ifanyi kazi, vijana wanauliwa. Nitakuwa mimi mwenyewe na mock my own dignity nikisupport serikali ambayo haina heshima ama haina utu kwa vijana. Vijana ndio viongozi wa kesho, na tusipojipanga vijana tuende katika misingi ya kikabila. Yes, mimi nasemanga pia ukabila pia ni mzuri, kwa sababu mtu katika mlango yake. Na hii mambo yote tunasemanga ni shares. Ukikuja na yako kidogo pale kwetu Mount Kenya, tunaweza tengeneza serikali na tutoe William Samoei Ruto. Lakini hao wanasemanga sijui wacha walie. Najua mnasemanga tu watu wa Mount Kenya. Lakini nataka niambie wa Kenya hivi. Hakuna unga inapelekangwa Mount Kenya inauzwa 200, ingine inauzwa 100 Kisumu. Venye mimi nanunua unga pale Mount Kenya, the same way mtu wa Nyanza ananunua. The same nalipa fees, the same mtu wa Nyanza ananunua. The same nanunua mafuta, the same nalipa transport, the same. Wakenya the same. These people are idiot. Na mimi nataka kurudishia Rigathi Gachagua shukrani sana. Najua 2027 au utatukua katika debe. So ni kumaanisha una tamaa. So we umeona utupeleka katika njia mzuri, na hiyo ndio tunafuata kwa hali na mali. So naambia mzee wetu Raila Amolo Odinga, it is not late. Wewe ingia opposition kwa sababu wewe ni opposition, hiyo kiti yako bado iko pale. Na mimi naomba Wamunyoro ama naomba kiongozi wetu nani Rigathi Gachagua, wakati mzee ataingia, na nashukuru pia Rigathi siku hizi aongeagi mambo mbaya sana ya baba ama atusi baba. The same way tulikuwa tunasikia wakati wa maandamano wakirushiana. So unaona pia Rigathi Gachagua anaweza accommodate Raila Amolo Odinga. So wakati Raila Amolo Odinga atakuja katika opposition, wacha tumpe ile respect na deserve. Huyu ni mzee wetu na atatusaidia pia, na si kutusaidia. Huyu baba ako na heshima zake katika hii nchi. So wakati atakuwa accommodated pale, tusiende kummock. Na baba Raila Amolo Odinga tunakungojea Wamunyoro. Ile ingine mtapangana pale, sisi mtuletee candidate. So lazima Kasongo aende nyumbani. Asanteni sana. Naitwa Kinyongo Misheke. Nimeongea.
Ako kwa market sahi. Hakuna mtu mwingine ako kwa market kama sio Kalonzo. Kalonzo ndiye atanunuliwa sahi, baada anajifanya anataka arembezwe, sijui afanyiwe nini, ndiye aikuja ingie. Huyo ndiye atakuja, na kwanza huyo atakuwa kwa UDA ndani na mtaona. Sasa kama sisi kama Wakenya tukae kitu kimoja, lakini mtu yote asikuje aanze kutugonganisha akituambia mambo na tribalism. Yaani kampeni yake ni Raila, Jaluo, one term, Ruto. Juzi alirudi sasa akaanza kusema mambo na Wakale, oh, sijui nani anawekwa anapewa Mkale. Sijui nani anaweka anapewa Mkale. So hii siasa yenye mnajaribu kupiga ya Ojwang, muachene nayo. Hayo ndio naweza sema.
Asante.